Kuja.
Kanisa ndani ya SDA ndani. Ndani.
Ngoja kidogo. We, tena kuna ingine huku kwenu.
Lakini Yesu akata mali.
Wacha nipate.
Kali mupima nenze kutsi mupima bindu she nenze kutsi mupima.
Lakini kamera zinafaa ionyeshe.
Tukiangalia ule wa SDA amewawa, amepigwa kichwa na sharp object. The same ule pia wa Lurambi amepigwa vile vile ambavyo inafanana, kuonyesha kwamba the modus operandi ya huyu ama hao wa jamaa inafanana. So kuna uwezekano kwamba wale waliua yule Pius Ngwete ni wale wale wameenda pia wakaumiza yule jamaa watchman wa Lurambi. Na tumefuatilia kidogo CCTV footage na tunaona kwamba iko mtu ambaye ni mmoja ambapo aliweza kuingia hapo mwendo wa saa 8 na dakika 23 na in the process ni kama aliona kwamba iko CCTV akarudi akatokezea na upande ambao alikuwa anaamini kama hakuna, lakini kwa bahati pia ikamshika kiazi. Vile tu ningependa kusema ni kwamba kinyume na vile tulikuwa natarajia mwanzoni kwamba iko ka group ambayo inaweza kuwa ni kubwa ambayo inaenda ikiua hao walinzi wa usiku, inakaa kwamba kwa leo Inatuonyesha mwelekeo tofauti kidogo kwamba huyu ambaye amefanya peke yake, tumejaribu kufuatilia the whole clip na hatujaweza kuona mtu mwingine ambaye amehusika na yeye, na tumeshuku kidogo kama huyu mtu anaweza kuwa ni serial killer, sababu hatujaona mtu mwingine ameingia pale na hajachukua chochote.
Chini ya wiki 3 watchman ameshambuliwa hapa vibaya sana, akajeruhiwa, na pia tukaripoti kwa vyombo vya usalama. Mimi nimetoka nje saa 12 asubuhi, saa 12 sharp ndio nikapata ya kwamba askari ameuliwa. Kusema aliuliwa saa ngapi siwezi kujua, ni Mungu anajua. Lenye tu nisongezea ni kwamba visa vya uchambazi na maaskari wa usiku kuuliwa katika hii mji wa Kakamega vimesidi, na wito wetu kama kanisa, naomba ya kwamba vyombo vyetu vya usalama viimarishe doria, kwa sababu kama watu wanaweza ingia mahali patakatifu waende washika askari na waulie katika mimbari ambao tunatangazia Injili. Ni kana kwamba kisasi ambacho tunaishi kimepita mipaka.
Mataa hawafanyi kazi, hakuna kitu inaendelea. Mradi yoyote yenye tu amefanya hata mimi sijaona. Hakuna mradi yoyote. Ukiangalia ma watchman kila siku hizi ya kwanza huyu anakufa, unasikia mwingine anakufa. Hata sasa hivi huwezi tembea, ikifika saa 1 umeogopa. Juu saa yoyote wanaweza kutoa uhai. Mimi sijafurahi na kitendo. Hata tuonyeshe mradi mmoja, atuonyeshe tulimpea kura ya nini. Hata kama ni taa peke yake itatusaidia. Sio lazima atundie njia juu njia alishindwa. Sio lazima aunde hospitali. Yote ilianguka. Aeke tu taa basi tumulikie, si tujue tuko kwa amani, tunaweza tembea masaa tunataka. Juu hapa ni kwetu, tumezaliwa hapa, huwezi ogopa kwenu tena.
Watu wote hawa inatakana tukue adui ya nani? Ya wezi. Tukikuwa adui ya wezi, hautajua ndugu yako, hautajua relative yako. Mwizi anaitwa mwizi kwa sababu asipokuumiza wewe ataumiza mwingine. So tusaidiane, hii mambo ya wizi iishe. Na Kakamega ilikuwa imeisha, sijui ni wapi imetokea. Serikali including governor wa Kakamega, hizi taa ziko kwa barabara zina umuhimu sana. Hizi taa wangemalizisha hata ziwe zinamulika, zingekuwa zinasaidia. Posti ziko bure, taa hakuna ya kusaidiana security. Umejua mwizi hapendi kwa mwangaza, anapenda mahali kuna giza. So wachukue hizi taa zenye Oparanya aliacha hizi watengeneze. Umejua kitu mimi najiuliza ni moja, kama hii county government Oparanya alikuwa anaweka hizi taa zinakuwa managed vizuri, na hiyo pesa ilikuwa inatoka. Hii ya Barasa pesa zinaenda wapi? Si pesa watoe tu watengeneze hizi taa, wananchi wapate mambo yao kawaida. Tunasanya pesa za ushuru tunalipa, but ile kazi itakana tufanyiwe ndio tulipe hiyo ushuru, haitufanyiwi. Badala hiyo ni watu kufanya nini? Kukufa. Even the governor himself hajawahi jitokeza kuja address hii issue aseme ya kwamba inakuwa namna. Kazi tu ni watu kupita tu na magari, wakipita tu wakipiga ving'ora wakipita, wananchi nao wanaumia. Si vyema. Nimesikia vibaya sana. Hawa ni wazazi wa watu, hawa ni waume za watu, wamekosa kazi, wamekuja wamejitoa kufanya hii kazi, na ndio penye wanakufia.
Hii ni uchungu kwa dunia, hii ni uchungu. Jiulize kama ni babako mwenye amefanyiwa na we ni mtoto wako, ama we ni mtoto wake mwenye ambaye baba ameenda kutafuta. Usikie iko hivi, si vizuri mheshimiwa. Kama we ni mheshimiwa wetu wa Kakamega Barasa, hii kitu si mzuri. Jiulize kama ni ndugu yako, ni baba yako, si poa. Tusaidie na security, tusaidie na sisi wenyewe mahali penye tuko. Tuko na wengine hapa wanatembea kwa miguu usiku na ni kazi, wamechelewa kwa kazi kutafuta. Munataka waishi wapi? Mheshimiwa, unataka waishi wapi? Hiyo ndio swali yenye tunauliza tukiwa Lurambi.
Ni soja amekuwa akifanya hapa kazi, na vile alipigwa tukajaribu kutafuta security kuje mchukue, ikakuwa ngumu. Sisi wenyewe tukapeleka. Baada ya kupeleka huko, nimefikisha hivi nikapata mwingine wa serial pale serial amepigwa. Baada ya kupigwa hivyo, kuna mwingine sijui ni wa kanisa ya SDA huku chini tena, naye alikuwa analetwa na ambulance. Soja hapa Kakamega wanakatakatwa na hatujui security yetu inatusaidia namna gani, sababu Tumepeleka huyo tukapata mwingine kwa kitanda na tumepata mwingine tena analetwa na ambulance. Sasa tunauliza, tukiendelea hivi tutakaa namna gani? Serikali tusaidie.